Inua mikono vizuri, sema sitaacha.
Sasa ni Dokta na Nabii Elisha Muliri.
Unasema Milka ni nani?
Mama yangu.
Mamako mzazi ndio anaitwa Milka.
Ndiyo. Ndiyo.
Njoo. Nakuita.
Nakuhitaji hivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.
Mamako yuko wapi?
Moshi.
Moshi.
Ndiyo.
Una taarifa kwamba mamako ni mgonjwa?
Ndiyo.
Una taarifa?
Ndiyo.
Muombe huyu Milka kwa sababu habari niko naona huko mbele sio nzuri. Na Bwana ananiambia nikwambie uombe. Hata mwenyewe una matatizo. Nikikuuliza swali utanijibu?
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Una wapenzi wangapi?
Mmoja.
Eh?
Mmoja.
Ati nini?
Mmoja.
Ati?
Mmoja.
Basi kama unanidanganya mimi nakuacha. Wewe unijui. Ukinidanganya nitakuacha. Na wewe unaweza furahia swali ya mwingine hivyo, lakini ya kwako wewe unaingia mitini. Maana wewe si unajielewa. Yaani wewe nikikuuliza hizo swali utaji Nikusaidie?
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Utaniambia ukweli?
Ndiyo.
Utasema ukweli?
Ndiyo.
Una wapenzi wangapi?
Wawili.
Wawili. Sawa. Pale unaanza ongea ukweli. Lakini ni ukweli ambao inafanana na ukweli, lakini sio ukweli kabisa. Maana hiyo ndio ukweli ambao unaujua. Lakini mimi naona wanne. Iko hivi. Niendelee ama niachie hapo?
Endelea.
Iko hivi. Kwa hali halisi uko na wanaume, kwa hali halisi uko na wapenzi wawili, lakini kwa hali ya kiroho wako wanne. Maana iko hivi. Usiku kilala, kila wakati, mara nyingi ukilala usiku kuna mwanaume anakuja analala na wewe, lakini anakuja na uso tofauti. Ongea kweli uongo?
Ukweli.
Eh?
Ukweli.
Aha. Kingine unatakiwa ukielewe, hawa ni majini wawili ambao wanakuwa na kuhudumia hivyo unapolala. Na wewe sasa una shida kubwa sana ambayo unatakiwa upiganishe sana sana. Hao wanaume wote wanajua ni yeye peke yake ndio mtu wako, lakini wewe unawaongoza vizuri. Ngoja nikuulize swali. Unafahamu mtu anaitwa Matayo?
Ndiyo.
Ni nani?
Mpenzi wangu.
Matayo unasema ni mpenzi wako?
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Sasa huyu mwingine niko naona hapa pembeni, nasikia wako unamuita Justin. Ni nani?
Mpenzi wangu.
Mpenzi wako. Ah. Sasa sikiliza. Wewe unahitaji kumpenda Mungu kwa sababu kuna kitu kiko natendeka kwenye maisha. Unaona ile tumbo lako eh? Linabeba nyama za wanadamu, nyama za wanyama wa pori, wa vyura, mijusi, tumbo hilo moja. Hivi unajua kuna kulaka nini ukilala usiku kwenye ndoto? Si unaona kuna kula chakula?
Ndiyo.
Eh? Ndio vile vitu vinaingia ndani yako, unakula kila siku, wanakulisha. Hata jana ulikula, unakula, unakulisha. Tena wanaokulisha ni wale majini ambao unalala nao, ndio wanakulisha hivi vitu. Maana wanataka kabisa uwe wakala wao na mwisho uje ufe na ukimwi. Maana kuna vingine unafanya unajiuliza ni mimi nimefanya hivi ama sio.
Sasa ni Dokta na Nabii Elisha Muliri.
Kanari yake mwinue. Toka ndani ya mimi. Toka, toka. Achia. Achia. Kanami ni usiku sana,
Usiniache gizani Bwana,